Leo nipo na wasanii wetu ambao nawakabidhi jengo hili, lakini ni waase na ni washauri sana, kwa sababu leo wanakabidhiwa jengo hili kwa ajili ya usanii na mambo yao mbalimbali, lakini watakuja kuwa wasanii wakubwa tu, ila ni waase sana. Kubwa zaidi, watakuwa wamefanikiwa katika jambo hilo, waepukane sana na madawa ya kulevya, kwa sababu wasanii unakuwa chachu, mtu baadaye anataka kutumia kwa manufaa yake kwa mambo ya madawa ya kulevya, ukajiona sasa ndio babu kubwa. Hatimaye hakuna kitu kibaya sana kwa madawa ya kulevya, na baadaye ukawa umekosa kuwa una utovu wa nidhamu. Ni wasihi sana wasanii wetu muwe na nidhamu kiasi kwamba watu waendelee kuwasaidia, kwa sababu usanii ni ajira.
Kwa majina naitwa Saidi Makoja, ni msanii. Ninafanya fani nyingi, naigiza, naimba, lakini pia nimebezi sana kwenye ngoma za utamaduni. Kwa hiyo katika ngoma za utamaduni ninafanya vizuri kwa sababu napenda kutoka moyoni. Lakini nimshukuru au niweze kuwashukuru watu ambao wanatupa support katika hili. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msata ambaye ni Mheshimiwa Chamlungu. Yeye ndio ameweza kutupatia ofisi mpaka sasa hivi Umoja wa Wasanii wa Msata tuna ofisi yetu, japo bado haina chochote. Na ndio maana nataka nizungumze kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunahitaji msaada. Kwenye ngoma za utamaduni naweza kusema kwamba tunazifanya kwa lengo kubwa. Lengo ni kuhakikisha jamii inaelewa nini utamaduni na itaweza kuona ni kitu gani ambacho tunakihamasisha juu ya utamaduni. Hivyo kuna watu wengi ambao wamenitangulia nikiwa nawaangalia na kazi zao za utamaduni, na mimi pia zimenifanya niweze kupata moyo wa kufanya utamaduni uwe Tanzania yetu na uweze kuwa ni sehemu ya kusaidia watu kupitia kujua mambo mbalimbali. Hivyo basi nikiwazungumzia watu ambao wamenitangulia katika mambo ya utamaduni, sitoweza kumsahau mtu mzima, naweza kusema babu au baba, Mzee Mrisho Mpoto. Ni mtu ambaye namwamini sana na ni mtu ambaye namuelewa sana katika mambo ya utamaduni, na naweza kusema kwamba kazi zake nazielewa. Hivyo ndio maana mimi pia nimeweza kujikongoja na kufika hapa ninapopiga hizi ngoma za utamaduni nikiwa naamini kwamba ipo siku naweza nikaonana naye Mheshimiwa Mrisho Mpoto na naweza nikafanya naye kazi kwa sababu kazi zake pia nimezielewa. Hilo ni moja. Lakini pia naweza kusema kwa kuwa yeye amenitangulia, nadhani pia anaweza akawa ni msaada kwangu kwa sababu kuna vitu vingi anavifahamu. Lakini pia kama nilivyoelezea kwamba ofisi tumeshaipewa ambayo itajumlisha sanaa zote na sisi watu wa utamaduni tukiwemo. Hivyo ofisi hiyo itahitaji vitu ambavyo vitaweza kutusongesha mbele kwa sisi watamaduni na watu wengine ambao wanafanya fani nyingine kama muziki na maigizo na kila kitu. Lakini pia nikimzungumzia mtu mwingine kwa upande wa kike, namzungumzia mamangu Saida Karoli. Nimependa sana sanaa yake anayoifanya ni ya utamaduni, na mimi pia imenivutia. Hata baadhi ya step katika ngoma zangu ambazo nazicheza, kuna baadhi ya vipengele nikiangalia shooting zake napata vipengele vya kuwaelekeza watu waweze kucheza katika mwenendo wake. Naamini ni watu ambao wamefanya utamaduni uonekane mzuri na sisi tutafuata nyayo zao. Kwa hiyo naomba support yao pia. Kama wakitupa shavu kwa ajili ya kwenda kufanya nao kazi itakuwa ni nzuri, lakini hata wakitupa shavu kutusaidia misaada ambayo itatusaidia sisi tuweze kufika mbali kwenye hii sanaa ya utamaduni, pia itakuwa ni shukrani sana kwetu.
Ninachotaka unakijua, kila siku nalia, unasikia, naumia na unatambua, kipi ukinipa moyo wangu utaridhia. Si kingine mwenzako, penzi lako laniweka matatani. Si kingine mwenzangu, penzi lako laniweka mashakani. Rafiki zangu wananisumbua, kulikoni Dynamo, mbona siku hizi unazingua? Umepoa, umekuwa mkimya, hakuna stori tena za utani. Moyo wangu una jeraha, pengo langu wewe, maisha yangu hayawezi songa bila wewe. Maji shingo, maji shingo, maji shingo, mwenzako maji shingo, maji shingo, maji shingo, mwenzako maji shingo.
Shingo mwenzako maji.
Naitwa Ismail Charles Mjomba, diwani wa kata ya Msata. Nipende nami kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile siku ambapo alipokuwa kwenye kuzindua bunge, alipokuwa anazungumza mipango yake mikakati kwa ajili ya nchi yetu, aliwagusia sana wasanii. Tendo lile la kuwagusia wasanii, mimi nikiwa kama kiongozi wa kata na nikishirikiana na afisa tarafa, mtendaji, basi tukaenda kuonana na mkuu wa wilaya wa Bagamoyo, nia na madhumuni kwa ajili ya kuwanyanyua vijana wetu, wasanii wetu katika kata yetu ya Msata. Kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya alilipokea. Ofisi ya mkuu wa wilaya aliandaa tamasha kubwa sana na tamasha zuri sana, Msata Festival. Tuliweza kuifanya hilo tamasha siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza, mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya. Pia niendelee kuchukua nafasi hii ya kumshukuru sana mkuu wa wilaya, ameweza kutusupport sana kwa ajili ya wasanii wetu wa kata ya Msata. Tendo la mkuu wa wilaya ambalo kwa amelifanya, nami kama mheshimiwa diwani nimetokea kuguswa, nimeweza kuwakutana na wasanii kuweza kuwafanyia mpango wa kuwapatia sehemu kwa ajili ya kuwa na studio yao. Leo ndo nimekuja kutimiza ahadi yangu. Kama mnavyoona jengo hili lilikuwa na mafundi wanatengeneza kwa ajili, leo nimekuja rasmi kwa ajili ya kuwakabidhi ya wasanii wetu wa kata ya Msata. Jengo liko kama hivi unavyoliona, na leo niko na wasanii, nia na madhumuni kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya Msata. Na vipaji vya wasanii Msata wako wengi, na wasanii wa Msata wamepata chachu kubwa baada ya kusikia rais wao ameona kuwajali kwa namna moja nyingine, na sisi kama viongozi tumeona kuwashika mkono. Leo ninawakabidhi jengo hili, lakini hili jengo lina mapungufu mbalimbali. Hili jengo ni kwa ajili ya studio. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Pia nimuombe waziri mwenye dhamana wa utamaduni, sanaa, aweze siku kuona kata ya Msata jinsi gani kuna vipaji vya wasanii, basi tuweze kuwasiliana tuone jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wasanii wetu wa kata ya Msata. Pia niendelee kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wametusapoti katika sanaa letu ile tarehe 2 Msata Festival. Pia niende kuwaomba waone jinsi gani ya kuweza kutusaidia, kwa kuwa jengo tumelipata na wasanii tunao mbalimbali, basi tuone jinsi gani ya kuwasaidia wasanii wetu. Kwa sababu usanii watu wanajua ni uhuni. Usanii si uhuni, usanii ni ajira. Kwa vijana wetu wa Msata nilivyoona, ndani ya mwaka mmoja tukiwa tumeweza kuwasaidia, basi tayari kila mtu atakuwa amepata ajira kupitia usanii wao.
Msata Sanaa Festival.
Kila siku nalia, nasikia, naumia na unatambua, kipi ukinipa moyo wangu tarizia. Si kingine mwenzako, penzi lako laniweka mashakani. Si kingine mwenzako, penzi lako laniweka mashakani.
Yo, yo, mimi naitwa Dynamo wa majukwaa kama wanavyopenda kuniita watu ambao wanavutiwa na kazi zangu. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, mwandishi pia wa mziki wa aina tofauti tofauti, rumba, mzuku, yani niseme aina zote za mziki. Niko katika kata ya Msata, katika kijiji cha Msata, na tuko katika umoja wetu. Kwanza cha kwanza ambacho naweza nikakiongea ni kwamba nashukuru sana uongozi wa kata ya Msata kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa wilaya mwenyewe wa Bagamoyo. Wameshirikiana, wamekuwa wamoja katika kutuandalia tamasha ambalo lilifanyika tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021. Kitu ambacho leo naweza nikakiongea ni kwamba serikali yetu au diwani wetu Mr. Celestine Cham Semiono ametukabidhi nyumba kwa sababu ya kuweza kuweka sawa mazingira yetu ya kisanaa. Yaani hapa ndani pana ofisi ya wasanii, pana ofisi ya kistudio kama studio, kuna yani niseme kila kitu kitapatikana kwa sababu ni mjengo mkubwa ambao sisi kutokana na malengo yetu na mheshimiwa diwani ameona kwamba kutokana na ndoto za vijana hawa hebu niwasaidie mpaka hapa. Kwa hiyo tunaomba wasanii wote ambao wataguswa kwenye hili. Mimi kama mimi binafsi navutiwa na wasanii wengi sana, waimbaji, marapa, navutiwa sana na Khaligraph Jones, rapa Mkenya huyu. Navutiwa sana na Jose Chameleone Mganda. Navutiwa sana na Patoranking pamoja na Kiss Daniel. Yani kifupi Tanzania navutiwa sana na Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba na Vikenzo. Aise wewe acha. Navutiwa sana. Kwa kifupi tunaweza na tunahitaji kusapotiwa. Sina mengi sana kuongea, lakini naweza mkasema kwamba maneno tupu bado hayajatufikisha. Naomba niwape kidogo kitu ambacho niko nacho na naweza kufanya endapo nitapewa nafasi.
Ndugu zangu we, tusikilizane, maisha ya malumbano zogo si mazuri. Na tusione fahari kuwa wajeuri. Naweza kuwapa mifano kadhaa ya watu waloishi hivyo, mwisho wake ukawa ni mubaya, wakapatwa na matatizo. Sisi ni vijana, umri wetu wa moto. Oh, mchunge sana tusijepoteza zetu ndoto, tutaozea jela.
Mimi naitwa Alawia Dunga, ni msanii ambaye anapatikana katika kijiji cha Msata, kata ya Msata. Ni mwandishi wa script pia, ni mwigizaji na vile vile ni mchekeshaji. Siku ya tamasha nilishiriki kama Mwalimu Kapera kwenye igizo ambalo tulifanya kuhusiana na mambo ya elimishaji, mambo ya elimu. Kwa mfano, tuna watu wa mziki, watu wa mziki wanahitaji vifaa mbalimbali, wanahitaji studio, wanahitaji vitu vya kurekodi, wanahitaji vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia. Lakini watu wa ngoma wanahitaji ngoma, wanahitaji vifaa, uniform, wanahitaji vitendea kazi mbalimbali ambavyo vitawasaidia. Hivyo vyote bado hatuna, na tunaomba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze atusaidie kuweza kupata vifaa hivi ambavyo vitatusaidia sisi kuendeleza sanaa yetu ili tuweze kufika mbali. Lakini vile vile nipeleke ombi mbali zaidi kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana yake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Innocent Bashungwa, tunakuomba kwa moyo wa dhati kabisa uje Msata ikiwezekana, uje uangalie wasanii wa Msata jinsi tulivyo na moyo na jinsi tulivyo na ari, na tuna viongozi wa chapakazi ambao wanatusimamia na wanataka sisi tufanikiwe, lakini bado tunasuasua kwenye baadhi ya mambo.
कपनी रखा हंसी ही है काश दे दो तुझे, हाँ मेरी हंसी रे दो, हाँ हम अपना दे दो।
Naitwa Falha Jabir, ni mzaliwa wa Msata na ni msanii ambaye ninatokea Msata, ambaye pia nilishiriki katika tamasha la Msata Festival.
Ya wakunitaga Rupia hapa, MC Rupia, pesa hadi pesa iliyopotea ukipata upata milioni. Niko na pacha wangu hapa katika furaha ya kukabidhiwa jengo. Mtambulishe.
Kwa majina naitwa Mafua, ni msanii wa Msata, nafanya nipo kwenye bendi na umoja wetu wa Msata.
Hayawezi songa bila wewe.
Hey,
Maji shingo, maji shingo,
mwenzako mimi, mwenzako jamani nakata roho
maji shingo, mwenzako maji shingo, mwenzako maji shingo, mwenzako maji shingo.
mwenzako mimi,
Katika umoja huu kuna bendi mbili, kuna Mapigo Bendi na Issue Music. Changamoto zetu ni vifaa hatuna. Yaani bendi zetu hazina vifaa. Tunajitahidi kujikimu tu hivyo hivyo. Yaani hata ukimwita producer unajipanga hata miezi miwili unapata shida sana, lakini uwezo tunao na tunaahidi tufanye vizuri katika Tanzania na nje ya Tanzania. Tofauti na sanaa ya masiara, hapana. Sisi tuna sanaa ya serious, kwa tunahitaji kampani yoyote kwa wadau wote wa music, media zote, wakubwa wa serikali wote, mtuone na mtufuatilie. Tuko serious kweli na tuna umoja wa nguvu mpaka tumekuja tumekabidhiwa jengo leo hii. Ni matunda ya John Pombe Magufuli. Mheshimiwa diwani akayatumia vizuri. Kiukweli uongozi huu tutaukumbuka sana.
Kwa jina naitwa Abduli Saidi Mziwanda. Mimi ni mwanahabari wa kujitegemea, lakini pia ni mwanasanaa. Na pia kwamba nimefurahi sana hii leo kuweza Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Msata, Mheshimiwa Chamlungu, kuweza kutukabidhi wasanii jengo hili kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Lakini pia sambamba na hilo, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika kutia hamasa na kutia msisitizo katika swala zima la sanaa.
Nyumbani ulipeleka taarifa, tena ukatoa na barua, kumbe ulikuwa muhuni, umeniacha. Jina langu naitwa Maria Robert, jina la usanii naitwa Mamswaka. Nampenda sana Maua Sama, yaani hamna msanii wa kike ambaye nampenda kama Maua Sama. Natamani kufanya naye kazi, yaani natamani one day yes, yaani siku yoyote ile.
Niwe karibu yake au nifanye naye kazi.
Mimi Asha Isa Mbunda, naomba Waziri wa Utamaduni na Sanaa atusaidie. Tunayo ofisi yetu hapa, hatuna kitu chochote cha kufanyia mambo ya sanaa.
Kwa majina naitwa Juma Mrisho Lukanga, ni mlezi wa wasanii kata ya Msata. Kwa kweli mimi nashukuru, namshukuru sana pia Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msata, Mheshimiwa Cham Semiono kwa kutusaidia kuweza kupata jengo la ofisi ya wasanii.
Nataja namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi, kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Msata, wasanii wa Msata. Namba yangu 0754 29 17 90 ni Vodacom. Tigo 015 29 17 90.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.